Jana Jumanne tarehe 5 Agosti mwaka 2025, Rais wa Burkina Faso Captain Ibrahim Traoré alipokea kwa heshima kubwa ujumbe wa magwiji wa soka barani Afrika katika tukio lililojaa hisia, fahari na mshikamano wa Kiafrika. Hafla hiyo ilifanyika katika mji mkuu wa Ouagadougou wakati wa uzinduzi upya wa Uwanja wa Taifa wa Agosti 4 ambao umekarabatiwa na kurejeshwa kuwa wa kisasa. Tukio hilo limeelezwa na wengi kama la kihistoria na lenye uzito mkubwa wa kijamii, kisiasa na kiutamaduni, hasa kwa kuzingatia mchango mkubwa wa kimichezo katika kuleta umoja barani Afrika. Magwiji waliokutana na Rais Ibrahim Traoré walijumuisha majina makubwa katika historia ya Kiafrika akiwemo Samuel Eto'o, Emmanuel Adebayor, Charles Kabol na wengine wengi waliowahi kuipeperusha vyema bendera ya Afrika katika anga za kimataifa. Walifika nchini humo si tu kushiriki katika michezo ya kirafiki bali pia kuunga mkono juhudi za Burkina Faso katika kutumia michezo kama chombo cha maendeleo ya vijana na kuimarisha mshikamano wa kitaifa na bara zima. Katika hotuba yake, Samuel Eto'o alieleza kuwa walihisi wako nyumbani nchini humo, akisisitiza kuwa Afrika ni moja na ni wajibu wa kila mmoja kulikuza hilo kupitia majukwaa mbalimbali kama michezo. Rais Traoré ambaye amekuwa akijitokeza kama kiongozi mwenye dira ya kulijenga taifa lake kwa misingi ya utu, uzalendo na mshikamano wa Kiafrika, alitumia fursa hiyo kuwatia moyo vijana wa Burkina Faso na bara zima la Afrika. Alisisitiza kuwa michezo, hususan soka, si tu burudani bali pia ni jukwaa la kujenga nidhamu, mshikamano, upendo kwa nchi na maendeleo ya kweli ya kijamii na kiuchumi. Alieleza kuwa serikali yake iko tayari kushirikiana na mashujaa wa Kiafrika katika kuimarisha miundombinu ya michezo na kuunda mazingira bora ya kukuza vipaji vya vijana kutoka mitaani hadi ngazi za kimataifa. Pamoja na mkutano huo rasmi, kulifanyika pia michezo ya kirafiki kati ya timu ya magwiji wa Afrika na kikosi cha maafisa wa ulinzi na usalama wa Burkina Faso. Mchezo huo uliovutia maelfu ya wananchi ulileta furaha, mshikamano na vicheko. Katika baadhi ya matukio ya nyuma, Rais Traoré amewahi kushiriki katika mechi za kirafiki akionyesha kuwa ni kiongozi wa kipekee anaelewa thamani ya kuwa karibu na watu wake kwa njia ya vitendo. Tukio hili linaendelea kusifiwa kote barani Afrika kama mfano wa kuigwa. Limeonyesha jinsi ambavyo michezo inaweza kuwa daraja la kuunganisha vizazi na mataifa na pia kuwa chombo cha kidiplomasia na amani na maendeleo. Kupitia tukio hilo, Burkina Faso imejiweka katika ramani ya nchi zinazoongoza katika kutambua na kuenzi mashujaa wa Afrika, si tu kwa maneno bali pia kwa vitendo vinavyojenga mustakabali wa pamoja. Kwa kumalizia, mkutano huu kati ya Ibrahim Traoré na magwiji wa soka si wa kawaida. Ni ishara ya matumaini mapya ya kuwa Afrika inaweza kusimama pamoja, kuenzi historia yake na kutumia vipaji vyake kama njia ya kujenga amani, umoja na maendeleo ya bara.
Je, wewe ni mwanafunzi uliyemaliza Form 6 unayefikiria mbali? Je, azma yako ni kusoma katika chuo kikuu cha kimataifa, kupata uzoefu wa dunia nzima na kufungua fursa za kazi zisizo na mipaka? Usitafute mbali. EuroAsia Universities Limited iliyosajiliwa na TCU ni mshirika wako unayemwamini hapa hapa Tanzania. Sisi ni wataalamu wa kuwaunganisha wanafunzi wa Kitanzania wenye malengo na vyuo vikuu bora duniani kote, kuanzia Ulaya na Asia hadi Amerika na kwingineko. Iwe umepokea matokeo yako ya kidato cha sita punde au diploma, tunatoa mwongozo wa kibinafsi kwa kila hatua, kuchagua kozi sahihi, kurahisisha maombi, kupata scholarships na hata kusaidia masuala ya visa. Usiruhusu ndoto zako zibaki ndoto. Tembelea EuroAsia Universities Limited leo. Tupo Sky City Mall, floor ya 4, barabara ya ardhi karibu na Mlimani City. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0765 767556. EuroAsia Universities Limited, empowering global citizens.